Watu zaidi ya 74 wamefariki dunia kwa moto uliozuka kwenye jengo la ghorofa 5 asubuhi ya Alhamisi hii katikati ya maeneo ya Marshalltown jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Watu wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa na wamepelekwa hospitali. Jengo hilo hutumiwa kama makazi yasiyo rasmi na watu takriban 200 wasio na sehemu ya kuishi, wengi wao wakiwa ni wahamiaji. Miongoni mwa watu wanaoishi kwenye jengo hilo wameripotiwa kujirusha kupitia madirisha ili kujiokoa na moto huo. Mtanzania Musi Hamisa amesimulia kupitia BBC News kuhusiana na moto huo, akidai kuwa aliamshwa na sauti kubwa huku kitanda chake kikitikisika na watu wakipiga mayowe, moto moto. Alishtuka kuona moto mkubwa ukiingia kwenye chumba chake kilichopo kwenye ghorofa ya 3 ya jengo hilo wanaloishi wahamiaji. Hamisa amedai kuwa alimchukua mkewe pamoja na mtoto wake mwenye umri wa mwaka mmoja tu toka kitandani. Alibaini kuwa njia pekee ya kujiokoa ni kuruka dirishani. Ndicho alichofanya. Alitua chini vibaya na kuchubuka, lakini alipona. Mkewe alimrusha mtoto wao toka gorofani na Hamisa akamdaka salama. Mkewe akafunga shuka kwenye dishi la TV na akashuka hadi chini. Watu walianza kufanya kama sisi, waliruka pia ila hawakufanikiwa, alisema. Kulikuwa na maiti nyingi sana, nyingi sana, na sikuweza kuwasaidia. Hamisa anayetokea Tanzania ameishi kwenye jengo hilo kwa miaka 3. Anasema anawajua Watanzania wengi waliokuwa wakiishi kwenye jengo hilo na wengine hawakusalimika. Nimepoteza kaka zangu na dada zangu wengi sana, familia yangu wote waliokuwepo pale, lakini niliweza kumchukua mke wangu na mtoto tu, alieleza. Anasema hatia alionayo kutokana na kushindwa kuwaokoa wengine itamtafuna milele. Yeye na familia yake wamepoteza pesa, hati za kusafiria na mali zao zote. Kuishi kwenye jengo hilo, Hamisa hakuwa akilipa kodi ya nyumba, na sasa nyaraka zake muhimu zimepotea, akiwa na kazi inayomuingizia kipato kidogo. Kwa sasa hajui cha kufanya wala pa kwenda. Kwa hiyo amebaki kwenye mtaa karibu na alikokuwa akiishi, ambako moshi unaendelea kufuka, akiomba tu aendelee kuwa na paa la kuisitiri familia yake. Sijui wataenda kutufanyia nini, lakini hatujui wapi itaenda. Serikali inatakiwa kutusaidia sababu tumepoteza vitu vyetu vyote, amesema. Kutokana na ajali hiyo, Rais Cyril Ramaphosa ameahirisha kulihutubia taifa Alhamisi hii kama alivyokuwa amepanga, na ameenda kutembelea jengo hilo la Marshalltown. Akizungumza kutokea eneo la tukio, Ramaphosa ametuma salamu za rambirambi kwa wahanga wote na kudai kuwa jiji la Johannesburg litafanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza na Rais Ramaphosa na amempa pole kutokana na ajali hiyo. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kujua majina ya waliopoteza maisha katika ajali hiyo na kujua ni wa nchi gani. Kuna Watanzania, kuna wa Malawi na mataifa mengine ambao walikuwa wakiishi katika ghorofa hili ambalo walivamia humo wakawa wanaishi kutokana na kwamba hawana sehemu zingine za kuishi. Taendelea kukupa updates tofauti tofauti kuhusiana na habari hii kubwa kabisa South Africa ambayo inatugusa kwa namna nyingi sana pia Watanzania, kwa sababu kama ambavyo umemsikia Hamisa huyu jamani kwamba Watanzania walikuwa wengi sana pia wanaishi katika jengo hilo ambao anasema wengi pia wamepoteza maisha. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.